Na mwisho pia tumekuwa na mkutano na viongozi wa Kakamega siku ya Jumatatu, mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa na kinara wetu wa chama cha ODM Daktari Oburu Oginga. Mkutano huo ulihudhuriwa na aliyekuwa gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya na viongozi ambao ni members of parliament. Mkutano huo tulikubaliana kushirikiana sisi wote kama viongozi ambao wamechaguliwa ili kuendesha shughuli ya maendeleo mbele. Tulikubaliana ya kwamba mambo ya vitina na mambo ya propaganda iwekwe nyuma. Tulikubaliana ya kwamba viongozi wote tufanye kazi kwa heshima na kuheshimiana. So mimi nataka kuambia vijana wetu wale ambao wanatumia jina ya governor kutafuta pesa kwa viongozi, leo siku yao imefika, wakome. Lazima viongozi tupatiane heshima, na sisi tumekubaliana kushirikiana na waziri wetu wa cooperatives Wycliffe Ambetsa Oparanya ili kupeleka Kakamega mbele. Baada ya mkutano huu tutahakikisha ya kwamba pesa za washirika youth led cooperatives and women led cooperatives, nitaongea na waziri ambaye anahusika ambaye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya aletee kina mama na vijana wetu pesa ili tuweze kuzalisha chakula hapa Kakamega, na pia tutilie mkazo upanzi wa kahawa. So mimi nataka kuambia wanalugari ya kwamba sisi kama viongozi wa Kakamega tumesema tunaenda kushirikiana ili tulete maendeleo hapa. Tutashirikiana na Wycliffe Ambetsa Oparanya na tufanye kazi kwa heshima kama viongozi. Mambo ya matusi kwa mitandao yatafikana ikome. Tumekubaliana pale.